Bandari ya Tanga ndio bandari kongwe zaidi kuliko bandari nyingine yoyote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ilianza kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1889, ni zaidi ya karne. Na tangu wakati huo tuna gati mbili, na tangu wakati huo tumekuwa tukifanya kazi nje kidogo nangani. Meli nyingi zinazokuja zilikuwa zinatia nanga nje ya magati haya tuliyosimama hapa, lakini sababu yake kuu ilikuwa ni kwamba magati haya hayakuwa na kina cha kutosha. Kina chake maji kupwa na kujaa mita 3.5. Kwa hiyo meli kubwa zile zenye draft ndefu haziwezi kutia nanga karibu kwenye gati hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi nje ya bandari hii na ni kama kilomita 1.5 kutoka hapa. Kwa hiyo meli zinapaki pale na mizigo inapakuliwa pale kwa kutumia matishari na inaletwa hapa, matishari yanapakua ndio. Kwa hiyo kila mzigo unaokuja tulikuwa tunahudumia mara mbili. Lakini serikali hii ya Mheshimiwa JPM Magufuli, siku wakati anafungua mradi wa Chongoleani alisema, kwa nini tupate shida hivyo? Kwa nini mpakulie nje? Basi alitoa kibali cha kufanya mradi mkubwa kabisa wa kuchimba gati ili meli zinapokuja basi zipaki gatini kabisa. Kwa hiyo kwa sasa huu mradi unaendelea wa kuchimba gati ili meli zozote ya aina yoyote inayokuja iweze kuja kutia nanga kwenye gati hizi tulizosimama.
Hii phase ya kwanza imekaribia 95%. Tunashukuru kwamba tuliambiwa itaweza kwenda kwa mwaka mzima, lakini ukiisha huu mwezi wa tatu sasa inakuwa tumeshachimba kwa mita hizo 13 kwenda chini. Na tukisogea pale mbele tutaona kuna meli pale imesimama. Tulikuwa tunaenda kupakua mizigo kwa kilomita 1.7, lakini sasa hivi tutapakua mizigo kwa mita 200. Kwa hiyo unaona kwamba tutapunguza gharama nyingi za kwa wateja wetu, na pia tunategemea tunapata masoko zaidi.
Moja ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika mkoa wetu wa Tanga ni upanuzi wa bandari yetu ya Tanga. Tangu miaka na miaka, zaidi ya miaka 130, bandari ya Tanga imekuwa ikihudumia shehena na mizigo zaidi ya kilomita 2 kutoka kwenye bandari kuu ilipo. Jambo hili limedumaza maendeleo ya mkoa, lakini pia limechangia kudumaza maendeleo ya taifa letu. Awamu ya tano ilikuja na mkakati. Kwanza kama mkoa chini ya uongozi wako mwenyekiti na waheshimiwa wabunge na wilaya zote za mkoa wa Tanga, kuja na maeneo ya kimkakati ambayo tunaweza kuyazungumzia. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu ametutengea fedha bilioni 170 kwa ajili ya kuchimba kina, lakini na kununua vifaa. Hiyo hatua ya kwanza itakuwa imekamilika. Hatua ya pili itahusu sasa kujenga kii yenyewe ili meli zikija zisiendelee tena kubeba kwa kutumia baji. Ikija ije tie nanga moja kwa moja na mizigo ishushwe. Kama ulivyoelekeza kwenye halmashauri kuu, wajumbe wapate kujionea kazi gani imefanywa na Rais Magufuli, na moja ya kazi nzuri na kubwa ni hii. Bandari hii ikikamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, si tu inafungua uchumi wetu ndani ya mkoa wetu, lakini inafungua uchumi wa kanda yote ya kaskazini. Mizigo mingi ambayo inatoka maeneo mengine haipiti Tanga, inaenda kwenye bandari zingine. Lakini hata wilaya zetu ndani ya mkoa wataweza kuwa na shehena na mizigo mingi, ikiwa ni pamoja na wageni watakaokuwa wanahitaji kupumzika pamoja na kuhifadhi mzigo.
Unapozungumzia kuimarishwa kwa bandari, unazungumzia uchumi wa Tanga kufufuliwa. Viwanda vitaendelea kufanya kazi, litakuwa ni lango la uhakika la kusafirisha na kupokea mizigo. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi kwa kweli lazima zitaongezeka. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wabunge wenzangu wa mkoa wa Tanga tunaishukuru sana sana serikali kwa kuliona hili na kulifanyia kazi. Mimi nina uhakika kwamba hata bandari ya Mombasa sasa wanaenda kuumiza vichwa kwamba wanapata sasa mshindani wa uhakika na wa karibu. Na bahati nzuri tu taarifa tulizonazo ni kwamba hata wakifikiria kuongeza kina, kule kwao ni shughuli, kwa sababu wana mwamba mkubwa mgumu sana chini ya bahari. Ndio maana wanahangaika kwenda maeneo marefu. Sasa sisi tuna bandari hii ambayo kwa uwepo wake na mandhari yake ni bandari ambayo tunaweza kufanya mambo makubwa sana kwa uchumi, sio tu wa mkoa wa Tanga lakini wa taifa letu. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono na kuweka msisitizo wa kupanua bandari hii ya Tanga. Tunashukuru sana.